Yes, ni siku nyingine tena tuko hapa Sinzelego ambapo tumekuja katika uzinduzi wa duka hili kubwa kabisa la dada yetu hapa, na moja kati ya special appearance ambaye ametokea hapa ni Kusah. Bro, mambo vipi?
Bwana Mungu mwema bro.
Kama kaa.
Safi kabisa, salama salmin.
Si ndio eh?
Yeah.
Sasa tunaona uko hapa umekuja kumsupport dada yetu, sio kawaida kwa Kusah kumuona sehemu kama hizi. Ni ushikaji ambao upo au ni family kabisa?
Cha kwanza kabisa ni biashara, tuliongea kibiashara vizuri kabisa, lakini end of the day ujue hao ni wanawake, alafu muona wanawake wanafanya na bidii kama hii, lakini tu ukiacha kuuza nguo pia wanasaidia jamii ambayo jamii mimi ndo ninayoishi pia. Lakini ukiacha tu jamii ambayo ni ya wanaume wenzangu, wanasaidia pia na wanawake wenzao na wanaaminisha watu wengi sana. Kuna watu sasa hivi wako nyumbani wamelala, wanaumwa wana makansa ya maziwa na nini, wanahisi kama haiwezekani, hawezi kupona tena au kuwa sawa kuishi maisha yao tena, ila wamekaa wanahamasisha, wanawafundisha pia waishi vipi. Kwa hiyo kwa upande wangu ni kitu kikubwa sana na namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa moja nafasi katika kuwa support pia.
Yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Basi tunarudi kwenye muziki wako, tunaona sasa hivi watu wako speed sana, wanafanya kazi sana, si ndio? Kusah tumeona mwaka huu umekuwa mzuri sana kwake. Tutegemee nini kwenye mwisho huu wa mwaka mapinduzi, lakini pia mwaka ambao unafuata?
Cha kwanza kabisa niliachia EP yangu ya Romantic EP, imefanya poa sana, streams kibao na nini.
Yeah.
Ila Mwenyezi Mungu akijalia kabla ya kufunga mwaka nitaachia project yangu mpya ambayo nimemshirikisha Jovial wa Kenya pia.
Okay.
Kwa hiyo watu watarajie ni kitu kikubwa na inaweza ikawa ngoma kubwa ya mwaka huu ya kushirikiana inshallah.
Okay.
Yeah.
Sawa, itakuwa banga, si ndio?
Bro, sijui hata itakuwa ni nini lakini ishamalizika, tuna shoot video very soon Kenya inatoka.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Sawa, tumezungumzia muziki wako kwa upande wa hapa na nini. Sasa hivi tunaona competition kwenye mataifa ya nje ni kubwa sana. Umeona kuna vijana ambao mmetoka nao wenyewe tu kama kina Ruger, kina Rema, wanafanya fresh tayari wameshatoboa hata pande za East Africa. Kina Kusah wenyewe wanafanya vizuri East Africa. Tutegemee kutoboa pande za West kule.
So tutegemee tuangalie na tuone tu pia ikitokea, kwa sababu nakwambia maisha ni kupanga na kupanga ni kuamua. Kwa hiyo kama umeamua, umepanga na umeamua kufika huko basi utafika inshallah.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Rema ni binadamu, Ruger ni binadamu na sisi ni binadamu pia. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa bidii, Mwenyezi Mungu akijalia tunaweza kufika pale na hata tukavuka pia.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kiswahili kinatajwa kuwa ndio sababu ambapo inafanya mziki usitoboe sana kule. Unakubaliana na hicho kitu?
Hapana, si sana kwa sababu wapo watu wengi walikuwa wanaimba lugha zao na wakafanya vizuri sana Afrika na hata duniani pia, na hawajawahi kuimba Kiswahili, yani wapo kwenye historia za mziki. Kwa hiyo ni mziki mzuri, melody, tufanye mziki wenye quality nzuri. Kama kuna mtu aliimba sijui Plakata Tumba, sijui hata ni lugha gani sijui, lakini nyimbo ilihiti yani kama dunia nzima. Mtu kaimba Rema hata vitu havieleweki kwenye chorus lakini ina hit. Kwa saa nyingine ni ubunifu pia na kufanya muziki katika ukubwa na kuchukulia kama ajira pia. Yeah.
Sawa sawa. Kuna hawa wasanii wawili wa generation yako, namzungumzia Marioo pamoja na nani Jay Melody. Wanafanya vizuri sana na upo nao kwenye speed moja. Umeona, lakini pia chemistry yao nao imekuwa kama ikiendana. Umeona, tumeona Marioo amefanya ngoma na Harmonize, chemistry imeenda vizuri. Tegemea kumuona Kusah akifanya ngoma labda na msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri hapa Tanzania ambao tayari ameshaenda kule international kama kina Diamond na watu wengine.
Mimi kwanza kabisa na appreciate kile anachokifanya Marioo, Jay Melody, sijui Dayo platform.
Yeah, man. Yeah.
Sababu sisi ni vijana tunapigana pia. Mimi Marioo ni rafiki yangu, ni mdogo wangu pia. Jay Melody vile vile nafahamiana naye, platform ni mdogo wangu pia. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi kwa pamoja, na kama ikitokea nyimbo ambayo unastahili kumweka Marioo, basi nitamweka. Ila siwezi tu kumweka Marioo kwa nyimbo kwa sababu Marioo namjua au namjua Jay Melody afu nyimbo astahili kuwepo. Kwa hiyo kama ikiwepo nyimbo inabidi Jay Melody awepo au Marioo, nitamfuata muda wote ule, hatuna shida kabisa.
Ndio.
Yeah.
Vipi kuhusiana nao majanti Alikiba, nani Diamond fulani?
Hao kaka zetu, baba zetu. Kwa hiyo kama ikitokea pia lazima tuwape heshima yao kwa sababu wametuonyesha njia nyingi kubwa, wametupevusha kwenye macho yetu na kuona kwamba kuna vitu vingine vinawezekana vikubwa. Kwa hiyo mimi ninachokisema kwamba ikitokea pia nifanye kazi na Diamond nitamfuata kama ikiwezekana. Ikitokea pia Alikiba nitafanya inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia.
Okay.
Yeah.
Sasa big time sana.
Nakubali bro.
Yes, tuko na mmiliki wa duka jipya kabisa ambalo limefunguliwa hapa Sinza, zungumzia Eliza, si ndio? Mambo vipi?
Mambo poa, mambo safi.
Kama kaa, umependeza sana.
Thank you so much.
Hivi umejivalisha mwenyewe?
Mimi mwenyewe stylish.
Okay. Sawa sawa. Umezungumzia unapenda sana mambo ya fasheni. Ulianza lini? Nani alikuinspire?
Nilianza lini? Nimeanza tu kama miaka 5 iliyopita.
Yeah.
From nowhere tu nikajikuta, yani when it comes to clothes I'm just like, nah, I don't know, I think kipo tu ndani mwangu.
No.
Nikiamka asubuhi nikivaa hii nguo naona kabisa yani yeah.
Fashionista.
So from there I was like, you know what, I need to focus on this because na nikivaa na feel confident.
Okay.
I was like, yeah.
Sawa sawa. Nani alikuinspire?
Watu wengi kina Rihanna, kwa huko nje kina Rihanna, Naomi Campbell, she's one of my role model. I love her to bits. She's from England.
Okay.
And kwa Tanzania kina Wema, kina Hamisa Mobetto.
Okay, sawa sawa. Ushawahi kufanya kazi kama modo?
No, I've never done it before, but iko kwenye plan pia, iko kwenye list zangu ipo.
Okay. Okay.
Yeah.
Utafanya kazi kama mwajiriwa kwa upande wa modeling au utaajiri?
To be honest with you, I don't really mind because mi napenda. So naweza kufanya kama mwajiriwa, naweza kufanya kuvaa everything.
Okay.
Sichagui.
Sawa sawa. Ili wazo la kufungua duka limekuja kama biashara au kwa sababu ya upendo wako katika mambo ya fashion?
Lilikuja kama upendo and then later on I was like, you know what? Naweza kufanya kama biashara and then biashara pia nataka nisaidie watu. And then ile wazo la kusaidia watu wenye prostate cancer na breast cancer likaja baada ya mimi, hiki ni kitu personal, kuna mtu tunamuuguza na prostate cancer.
Okay.
So from there nilivyoona hizo complication ninazopitia. So I was like, you know what, the 5% ninazopata nitaenda kusaidia watu wenye low income ambao wana wagonjwa wenye prostate cancer. Because naona kama ingekuwa sisi, sisemi kama sisi tuna pesa nyingi, lakini I'm just trying to imagine familia ambao wanaisha maisha ya tabu, wanawezaje kama hivyo vyakula, kupata vyakula vyenye virutubisho, au sometimes mgonjwa tu anaweza from nowhere anaweza kuumwa, anatakiwa apelekwe hospitali, na kama ni mbali hakuna usafiri. So hivyo, so from there I was like, you know what, I'm going to put this money kwenye hii project.
Kwa ndo likaja ili wazo.
Na likaja ile wazo ya
Sawa. Kitaaluma?
kitaaluma. I'm a student.
Okay.
Yes. Na, yeah, yes, nasoma.
Unasoma nini?
Nasoma nursing.
Okay. Wapi?
England.
Sawa sawa. Unasoma England?
Yeah.
Ah, sawa sawa. Cha kumalizia labda?
Cha kumalizia, thank you so much for everyone who came here to see me and to support me. Na pia watu waje, waje, waje. Kuna nguo nzuri za wadada, wa mama, mikoba, nini. So nataka support zao. Kama nilivyosema, wakinunua hafu ya pesa inaenda kwa watu wenye nani, wenye prostate cancer ambao ni tezi dume pia na breast cancer. And you guys, thank you so much for supporting me. Thank you so much. Because mimi hata sijulikani, tumewaita mkaja. So this really means a lot to me. And thank you so much for the entertainment, kina Dulvani, kina Kusha, Kusa, sorry, Kusa, and Amiga.
Okay.
So yeah.
Tumeona hapo, tumeona Kusa, tumemuona Miguel, tumemuona umemzungumzia Dulivani.
Yeah.
Umewapataje hao? Kuna ugumu wote ambao umeupitia kuwapata?
Kulikuwa kuna ugumu kidogo, lakini I had to fight, sikutaka ku I don't know how to say it in Swahili. Kukata tamaa. Nili fight, nili fight. Piga manager, akwambia nataka M fulani, but I had to fight, but I thank God wamekuja. Pia na mama yangu pia amenisupport sana.
Shukuru sana.
So I want to say something about my mom.
Hey, sure.
Marahaba, jambo.
Uko poa mama?
Niko poa.
Umeona uko hapa kumsupport mwanao.
Ndiyo, mi kama mama inabidi kumsapoti mtoto.
Lakini naona bado mwanafunzi. Umehusika kwa upande mkubwa katika kuinvest?
Yaani mwanafunzi kule anasoma lakini pia anafanya kazi. Kwa sababu
Let me nijibu hilo. Kuna system inaitwa apprenticeship ambayo unakuwa unasoma huku unafanya kazi. Unasoma, yani unafanya kazi ambayo unaosomea and bado wanakulipa. So I say to myself, hiyo pesa nayoipata kwa nini nisifanye kitu ambacho nakipenda pia? So I was like, you know what, I'm going to invest home ambacho, fashion, nguo.
Fantastic.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Unasoma online au upo kule?
No, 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 online. Physically. Sema hapa tuko break ya Christmas, so yeah.
Black Christmas. Okay. Cha Mwisho kabisa ambao nataka kuongea.
Mimi sio kabisa, mimi ninachosema naomba wadada wa mama kama wanataka kupendeza waje Eliza's Wardrobe, inapatikana hapa Sinza Lego, ukitoka Sheikh Lango iko upande wa kulia. Unaweza kuwasiliana na sisi kutoka UK kwa namba ya +44 744 9433233. Hiyo ni namba ya UK. Kama unataka kitu cha tofauti unawasiliana na sisi. Upande wa Instagram utakutana na Eliza's Wardrobe. Wanawake, si unajua tena nchi ni ya mwanamke, nchi ni ya mwanamke, kwa hiyo inabidi tuonyeshe, sisi tu tumsupport mama. Umenielewa eh? Kwa hiyo wanawake tunakwenda juu.
Sawa sawa.
Sawa.
Wewe mama ni mzungu sana. Unaishi hapa TZ kweli?
Hapana, mimi sio mzungu, mimi ni Mwangaza. Mimi origin yangu ni Mwangaza, natokea mkoa wa Kagera, Ngara. Sawa, lakini mimi sio mzungu, mimi Mtanzania.
Okay.
Sema tu basi.
Sawa sawa.
Wazungu wanafanana hivi jamani.
Nani unavyoongea?
Hapana. Mimi ni Mtanzania kabisa. Yeah.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Ya kununua kitu hapa, kuna pasenti inaenda kusaidia watu wengine. Hiyo meza hapo kati jamani, hapo sijui mngenisikiliza kidogo. Kwa hiyo biashara yake haimnufaishi yeye tu, inanufaisha wagonjwa kama hivyo tulivyosikia, 5% inaenda kwa watu ambao wanaumwa kansa. Kwa hiyo ni vizuri kusapotiana. Niwaambie tu baadhi ya macelebrity kama wakina Uchebe, japo ni baili sana kutoa hela zao, waje hapa kununua nguo kwa ajili ya wanawake zao, kwa sababu ukija kuchangia hapa, Uchebe kama tunavyojua ni mtu wa msikitini msikitini sana. Kwa hiyo ukija kuchangia hapa pia, ndugu yangu Uchebe, kuna pasenti yako ambayo sio lazima sadaka ukatoe msikitini ama kanisani. Hata unaposaidia hapo, unapotoa hapa, kuna pasenti ambayo Mwenyezi Mungu anaihesabu kama sadaka. Tarehe 31, Amigel, kuna event ya Diamond. Diva the Boss, Nana Dolls, Wema Sepetu. Tumechoka nguo zenu za kwenda kutengeneza kwa mafundi. Huku 3.5, huku 4.6, hatutaki. Tunataka kama huku 3.5 na huku 3.5. Nguo ziko hapo za event, Amigel, najua sio shida zako. Kwa hiyo mje hapa jamani, ma celebrity na watu ambao mnapenda kupendeza, mje mvae hapa. Nadhani hata sasa hivi pia Dazu vijola vyake vyenyewe vitakuwa vinaagizwa from UK. Yes. Shukran sana jamani, to enjoy. Mimi niko pale na enjoy na nimefurahi by the way. Asanteni sana. Mitungi.
Nyiwa Nursery and Primary School ni shule nzuri yenye mazingira bora ya mwanafunzi kujifunzia. Tunapatikana Kinyerezi karibu na Songas Power Plant, Kinyerezi 1. Mlete mwanao sasa Nyiwa Nursery and Primary School kwa mwaka wa masomo 2023 kuanzia level ya nursery hadi darasa la 7. Kwa takriban miaka 10, Nyiwa Nursery and Primary School imepata tuzo tofauti tofauti kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa na hata kitaifa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 76 7756 au 0755 871 625.
No.
Nyiwa Nursery and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
No. L.